Watu watatu wanauguza majeraha baada ya kuvamiwa na genge la majambazi. Mmoja kati yao anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Makadara huko Mombasa. Kulingana na mmoja waliojeruhiwa, genge hilo lilikuwa limejihami kwa mapanga na silaha nyingine butu na kuvamia wakazi mwendo wa saa 6 usiku walipokuwa wakielekea nyumbani. Maofisa wa polisi wameanzisha msako na wamemkamata mmoja wa washukiwa hao.
Kwa watu wawili, mmoja amekaa, mmoja nilitoka naye kwa nyuma akanifuata pana, sikujua pia naye ni mmoja wale waizi. Basi wakati nikampata yule mwingine amekaa, alijaribu kunipiga panga la mgongo, ile kumwangalia hivi, huyu alikuwa anifuata naye akatoa panga zaidi, ndio akaniachilia kabisa. Ikabidi kulikinga, kajaribu kulikinga lisinipate kwa kichwa, ndio likanipiga mkono.
Mama alikuwa akilia sana, jameni, sikujua kama mtanifanya hivyo, sababu ni watu wanawajua, lakini tunashukuru kutoka siku hiyo kumewekwa usalama hapa, angalau sasa tumetulia.
Kisauni hakujatengwa maalum kuja kuangalia ni kwa nini, ni sababu, ni chimbuko gani visa hivi vyazidi kuendelea. Visa hivi bado twavijua, vijana wetu twawajua, wazee wanajulikana, lakini kwa nini mpaka saa hii serikali inafumbia macho?